Okay, tangazo linasomeka namna hii kwamba katibu wa sekretari ya ajira katika utumishi wa umma kwa niaba ya MDAs na LGAs anakaribisha maombi ya kazi kwa Tanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 10,026 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Nafasi ya kwanza ni mwalimu daraja C, mwalimu wa kemia, nafasi 682, majukumu yake yameainishwa hapo na level ya mshahara imewekwa hapo. Nafasi ya pili ni mwalimu daraja la tatu B kemia, nafasi 257. Mshahara, ngazi ya mshahara ni TGTSC. Okay, tatu ni mwalimu wa daraja la tatu C kilimo au agriculture, nafasi 171. Nafasi ya nne ni mwalimu daraja la tatu B kilimo agriculture au agriculture, nafasi 64. Alafu mwalimu daraja la tatu B wa fizikia au physics nafasi 433. Alafu mwalimu daraja la tatu C fizikia tena nafasi 1148. Alafu mwalimu daraja la tatu C history au historia nafasi 124. Toka hapo nafasi mwalimu daraja la tatu C tehama au information and communication technology nafasi 168. Toka hapo mwalimu daraja la tatu B tehama information and communication technology nafasi 64. Pia kuna nafasi mwalimu daraja la tatu B hisabati au mathematics nafasi 709. Alafu mwalimu daraja la tatu C hisabati au mathematics nafasi 1883. Alafu mwalimu daraja la tatu C geography au jiografia nafasi 96. Toka hapo kuna mwalimu daraja la tatu C Kiswahili nafasi 144. Alafu kuna mwalimu daraja la tatu C biolojia au biology nafasi 1218. Then kuna mwalimu daraja la tatu B biology nafasi 459. Okay. Mwalimu daraja la tatu C lishe, somo la lishe maana food and human nutrition nafasi 37. Toka hapo kuna mwalimu daraja la tatu B somo la lishe food and human nutrition nafasi 14. Toka hapo kuna mwalimu daraja la tatu B shule za msingi nafasi 1000. Alafu kuna mwalimu daraja la tatu C Kiingereza au English nafasi 235. Then kuna fundi sanifu daraja la pili umeme nafasi 36. Kuna msaidizi wa mazingira au environmental health assistance grade 2 nafasi 219. Msaidizi wa misitu daraja la pili forest assistance nafasi 13. Kuna mkadiriaji ujenzi daraja la pili, hapa ni quantity surveyor nafasi 97. Alafu fundi sanifu mkadiriaji ujenzi daraja la pili technician quantity surveyor nafasi moja. Alafu na mwalimu wa daraja C somo la afya ya wanyama na uzalishaji manake animal health production nafasi 6. Mwalimu daraja la tatu C somo la auto body repair nafasi 8. Kuna mwalimu daraja la tatu C somo la useremala au carpentry nafasi 10. Mwalimu daraja la tatu C somo la utengenezaji program za tehama au computer programming nafasi 5. Then kuna mwalimu daraja la tatu C somo la ubunifu au ushonaji na teknolojia ya mavazi designing, sewing and cloth technology nafasi 1. Mwalimu daraja la tatu C somo la graphic design nafasi 2. Mwalimu daraja la tatu C somo la kilimo cha bustani au horticulture production nafasi 2. Kuna mwalimu daraja la tatu C hair dressing nafasi 1. Mwalimu daraja la tatu C kuna fita mechanics nafasi 7. Mwalimu daraja la tatu C somo la washi nafasi 1. Then kuna mwalimu daraja la tatu C meat and processing nafasi 1. Mwalimu daraja la tatu food and beverage sales and service nafasi 1. Kuna mwalimu wa daraja la tatu C mpira wa pete au netball performance nafasi 13. Kuna mwalimu daraja la tatu C handloom weaving nafasi 1.
Mwalimu daraja la tatu C ufundi bomba au plumbing nafasi 16. Daraja la tatu C welding and metal fabrication nafasi 10. Mwalimu daraja la tatu C somo la ufundi wa magari au motor vehicle mechanics nafasi 11. Mwalimu daraja la tatu C truck event nafasi 6. Mwalimu daraja la tatu C historia Tanzania na maadili nafasi 270. Mwalimu daraja la tatu C somo la biashara au business studies nafasi 381. Mwalimu daraja la tatu C somo la ngoma nafasi moja.